Yote heshima yako, nimefurahi sana kuja. Eti nimefurahi sana kuja, ni kama nimekuja ila kujichanganyikiwa. Nimefurahi sana kwa kuja kaka. Yes, huyo hapa mimi ni role model wangu. Kwa hiyo tumefurahi. Yeye yuko kwenye ndoa sasa hivi mwaka wa 8 wa 9 kaka. Wa 7. Safi. Mimi nikae ndoa miaka 7. Huyo mwanamke labda sijui aweje yani. Miaka 7 kaka. Ila watu wanajitosa nyie. Mimi nilikaaga na mke wangu mwanamke mmoja hivi. Mwezi mzima yuko nyumbani kwangu, yani nilichoka kumuona kila siku. Nasema hao wanakaaga mwaka wanatoboaje? Yani nilikuwa nimechoka. Sasa kuna kipindi akaniambia, baby nataka kurudi kwetu kwangu, yeye amepanga. Nikasema Mungu umeniona kwa kweli. Baadaye nimeenda mimi kwenye mpira huko, najua ameondoka, narudi namkuta. Yaani nashinda, oh, vipi tena mbona uliaga? Naondoka kesho. Wala sikumlazimisha, lakini labda muda utafika. Lakini mimi kuoa kweli sio ndoto yangu. Mimi kuoa sio sehemu ya ndoto yangu kabisa. Hilo naliongea. Alafu ndoa huu sio mimi naaminigi. Nitaka kusema sio mpango wa Mungu. Lakini yeye sio mpango. Inaonekana ni wauni tu walitunga. Manake unajua hawa wadada inawafeva zaidi ndoa kuliko sisi wanaume. Mimi nina mwanangu mmoja, hii ni true story, sijui kama yuko hapa. Yeye tulikuwa naye saa 6 sehemu tunacheza draft, akasema dogo wewe ngoja mimi niwahi nyumbani. Yaani nalalamika, nasema mbona kama unalalamika kwenda kwako? Eti nimepatana na mke wangu bwana, yani.
Umeenda kupanda daladala, alafu konda umemwomba bana, mimi na shilingi 300. Konda akakuruhusu. Umekaa unakaa karibu na dereva, pembeni kabisa ya dereva. Alafu sasa inaanza conflict, ugomvi kati ya dereva na konda wako.